Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na mwanadada Hamisa Mobetto.
Yep.
Leo unaona mastaa bwana wameamua kumkumbuka Mwenyezi Mungu, na hiki ndo kitu kizuri
Okay.
unapochukua wasaa wa kuwakumbusha mashabiki zako habari za Mwenyezi Mungu.
Okay, sawa sawa.
Na Hamisa bwana anafanya hivi, nadhani pia ni majibu tosha kwa wale wanaomtukanaga Team Zari wale. Team Zari wale wanamsonga sana Hamisa wale.
Haters wale wengi sana, Team Zari of course.
Yeah. Hamisa akiulizwa, we mahaters wako wakubwa ni wapi? Moja tamka tu Team Zari basi.
Wale watu kidogo wanamuongeaga, sijui wakosea nini, si ndio hivyo. Nahisi mtu yote ambaye amepita kwenye mikono ya Diamond wanakuwa na hizo mambo ya kumwattack sana. Mtu yote ambaye akapita kwenye mikono ya Diamond.
Niliona bwana Tanasha jana pia waliweza kumwataki bwana.
Sijui Tanasha walikuwa wanamcheka mara dili mara sijui alikuwa ametangaza special announcement, alisema kwamba tarehe 11 kuna special announcement, alafu watu walikuwa wanasubiri labda watajua labda ni kitu kikubwa sana ambacho atakuja kukifanya, lakini ikaja kuonekana anatangaza kwa yeye sasa hivi ni ambassador wa Samsung Galaxy Kenya.
Kwamba dini imefanyaje?
Sasa watu wakaanza kucheka. Kwa hiyo ndio special announcement kwa tunasubiri, yani si ni muda wote huo.
Kwa hiyo wao wanaona ni kitu cha
Wenyewe kwa wanasubiri, sio kwa nataka si atangaze nini. Sio kwa nataka atangaze bwana mpya ili wamcheke, waanze kulinganisha amezidiwa na Diamond. Sasa ile mbona deal kubwa kabisa, anapata pesa ni nini, sasa hivi yuko vizuri. Kwa wakacheka, ndio kawaida yao wenyewe. Kwa ushazoeleka.
Okay. Sasa Hamisa Mobetto bwana kupitia akaunti yake ya Instagram kama ambavyo tumetoka kuambia, Zanzibar Trade naye bwana kule akaweza pia leo kuandika mambo mengi kweli kweli ya kuhusiana na Mungu, au sio?
Okay.
So Hamisa Mobetto naye kupitia akaunti yake ya Instagram ameanza kwa kuandika kwanza ka ujumbe kafupi tu kwamba I want what God wants for me.
Okay.
Lakini ukiachilia mbali na hivyo amekuja na kuandika tena ujumbe mwingine kwamba Lord, Mwenyezi Mungu anasema wewe ni mchungaji wangu, wewe ni ngao yangu, wewe ni mlinzi wangu.
Ngao. Yep.
Hivyo basi hakuna haja ya kuogopa adui au kitu chochote, kwa sababu wewe upo unanitazama na umesimama pembeni yangu kama mlinzi wangu.
Okay. Kwamba siogopi chochote, ya kuogopa chochote.
Sina haja
Kwa sababu
kwa sababu wewe upo unanitazama na umesimama pembeni yangu kama mlinzi wangu.
okay. Sawa sawa.
Anasema hakuna kitu chochote ambacho kinaweza kikanifikia mimi pasipo kupitia kwako kwanza.
Sawa sawa.
So ukweli huo, imani hiyo inanipa amani ya moyo wangu kwamba hakuna kitu chochote ambacho kinaweza kikanifikia mimi pasipo kupitia kwako Mwenyezi Mungu.
Okay. Kupitia kwake.
So ukweli huo, imani hiyo inanipa amani ya moyo wangu.
Sawa.
Anasema kwamba sina haja ya kuogopa kwa sababu wewe ni ngao yangu. Amen.
Kweli kabisa. Kwa sababu unaambiwa kwamba ili mtu akuzuru basi Mungu anakuwa ameshaachia mikono yake, na huenda hapo unakuwa umeshaandikiwa kwamba wewe utakutwa na hiki, unajua zile, kwa sababu Mungu huwa anatoa pia majaribu, yani unajua unapimwa kwa akuangalie imani yako ipoje, kwa anakupima kuangalie, je, unaweza kutendelea kunitumikia mimi au ndo hivyo, ukishapewa tu mtihani mdogo utabadilisha maamuzi, utabadilisha direction.
Ndio.
Kwa hiyo Mungu huwa sometimes kupata tukio kimekupata, basi Mwenyezi Mungu alikuwa amekuacha kwanza akuone. Ndio maana kuna watu walikuwa tunaona hata kwenye maandiko wamejaribiwa, alikuwa anaruhusu kwa mfano Ayubu alimruhusu shetani akamwambia kwamba basi tena kamjaribu tuone kama utaweza, na akamjaribu, lakini still
Kwa maana yake kwa maelezo hayo, hata kama ni jaribu maana yake Mungu amelipitisha.
atakuwa ameshalipitisha. Kwa hiyo kama yeye hajapanga yeye nyewe mzuri Hamisa Mobetto, basi Hamisa ataendelea siku zote kushine. Kama hajapanga nyie muangushe Hamisa Mobetto, Hamisa Mobetto ataendelea kusimama. Kama hajapanga, yani maanake hadi yeye aruhusu kile kitu kitokee ndio kitakafanyika. Ndio maana nakwambia hana wasiwasi, kwa sababu anaamini Mwenyezi Mungu unanilinda, upo kando yangu, unanitazama kwa jicho lako.
Na kikitokea kibaya ametaka Mwenyezi Mungu kiwe.
Kwa hiyo maanake Hamisa sio wa kufeli.
Yeah. Ni kitu kizuri.
Kabisa.
Unajua katika hii dunia bwana wanasema kwamba siri ya mafanikio, hata Diamond anasemaga kwamba kuna vitu vitatu katika mafanikio. Siri za mafanikio: kufanya kazi kwa bidii, kuwa na heshima na kumwamini Mungu.
Okay.
Basi heshima, kazi ya bidii, Mungu.
Kumuuliza Mwenyezi Mungu.
Jitume, yani unajua zile kabisa.
Kwa kumbe heshima na yenyewe pia ni kitu kibora sana kabisa.
Ya heshima katika sehemu yoyote ni unajua heshima ina vitu vingi.
Ina vitu vingi.
Yaani heshima sio kama tu shikamoo baba, shikamoo. Ile sio heshima. Yaani heshima ni category yani ya vitu ambavyo ina vitu vingi sana. Mle mle kuna heshima ya pesa. Umeona? Kwa ili uweze kufanikiwa unatakiwa heshimu shilingi.
Yeah.
Umeshanipata?
Yeah.
Sio kwamba ukiambiwa tu heshima, fanya kazi kwa bidii, ukaanza kuheshimu kila mtu, wewe mzee shikamoo, mama, yani zile sawa ni moja heshima, lakini heshima inaongelewa pia hadi pesa, nitakuwa iheshimu shilingi. Yani uweze kufanikiwa, thamini pesa yako, hata shilingi 200 unasema hii hamna.
Heshima ya pesa.
Hii kwa sababu hapa nikichukua sasa hivi kesho nikishua kitu fulani kinatakiwa shilingi 200, najua nitunze. Kwa hiyo ndio heshima mojawapo. Pia mtangulize Mwenyezi Mungu na uishi kwa upendo na watu, vitu kama vile, mambo yote yatakuwa sawa. Unaona mtu anafanikiwa kwa sababu anaheshimu, anafanya kazi kwa bidii, anamtanguliza Mwenyezi Mungu kwa kila jambo. Nakwambia kabla hujafanya kitu chochote mtangulize Mwenyezi Mungu akufungulie baraka, kwa sababu yeye ndio mweza wa yote. Hujaamka, ndio maana naambiwa amka unapolala, omba Mungu unapoamka, unapoanza shughuli yoyote fanya, mshukuru Mungu na ombe kazi kwamba Mungu nashukuru sana hivi na hivi nimemaliza kazi salama, unaondoka zako.
Shukuru Mungu.
Kwa Hamisa nakwambia yeye haogopi kitu chochote kwa sababu nyie hata muongee mnapanga kumfelisha lakini hamtafanikiwa.
Kwa anazidi kupeta.
Anazidi kuendelea tu kama kawaida.
Maisha yanazidi kuwa murua.
Na mshangaa anakuwa hata ambassador hata wa Benki Kuu ya Dunia. Na kwa mkashangalia tu, Hamisa sasa hivi amekuwa kwenye WB, kwa mwingia kwenye anaanza kufanya kazi World Bank. Kweli ndio hivyo, inawezekana tu kuwa hata ambassador wa kukusanya tozo huko Benki ya Dunia. Ndio hivyo, baraka za Mwenyezi Mungu.
Heshima, tuheshimiane.
Mungu anasema
Kidogo kidogo tu tutaelewana.
kwamba when God say yes nobody can say no. Kwa hiyo mtu ashakwambia wewe lazima utapita hii njia na utakuwa mtu fulani. Hata mkienda kwa waganga mkakesha mnaroga, yule mtu aweza akafeli.
Kabisa sasa hivi kwa ustaa hapa Bongo kanaweza kama tatu bora kama
Kwa star Monica kako vizuri ya, of course, yani Hamisa kwa sababu ni watu ambao wanaongelewa yani kila siku nini, unaonekana vitu tofauti tofauti anafanya, unaona.
kwa wanawake.
Kwa lazima yani ustar, unajua ustar siku hizi wanaangalia kwenye michongo, sio ustar tu ule wa kupiga picha nini, yani ya mimi. Siku hizi ustar wanaangalia una nini, unaona kwamba huyu ana jina kubwa, ana madili gani, anaingiza nini, yani kitu gani ambacho kinafanya endelee kuongelewa.
Una madili.
Ndio maana akasema kwamba Paula, hii jina lako tumia kama fursa sasa hivi. Paula acha yani jina lako sasa hivi ni kubwa sana, alafu unaonekana upo vile vile tu huna mchongo wote. Unaona sasa hivi kidogo kashaanza kuwa ambassador na yeye. Kwa jina lake linakuwa na ana michongo. Kwa hiyo unakuwa unamuongelea Paula, lakini Paula yule ambaye unazidi ukimwongelea Paula unazidi kumkuza na anapata tena uambassador, endorsement tofauti tofauti.
Sawa kabisa.
Sasa hivi ni ana mambo ya pets, ana mambo ya nywele, sina nini nini, michongo ya kutosha. Kwa mtoto zamani alikuwa na madili, sasa hivi ana dili. Kwa mjini anajulikana, afu ana michongo yake. Maisha yanaenda kama kawaida, anakula, anamlisha mama yake, anamfuta tattoo mama yake wa 1,100,700,000 kama kawaida. Pesa ipo.
Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.